Nayo shule ya upili ya Musoma ACK wodi ya Bunyala Kusini imefungwa ghafla huku wanafunzi 285 wa shule hiyo wakihamishwa katika shule ya upili ya Lugala kufuatia mafuriko. Mbunge wa eneo hilo Raphael Wanjala amesema kuwa shule saba za msingi zikiwemo Madua, Bulwani, Runyu na Bukoma pia zimeathirika kutokana na ziwa Victoria kufurika maji. Akizungumza baada ya kuwapelekea wanafunzi hao msaada wa dawa ya kuzuia magonjwa na chakula, askofu wa kanisa la Kianglikana la Dayosisi ya Nambale Robert Magina aliwahimiza wanafunzi kukubali hali hiyo huku akiwataka kuendelea kutia bidii masomoni licha ya changamoto zinazotokana na janga hilo.
Tumekuja kuomba na nyinyi na tumeuliza Wakristo wa Diocese ya Nambale yule ambaye anawezeshwa. Hali ni ngumu huko nje, lakini wale ambao wamewezeshwa wameweka pamoja chakula kidogo, wameweka pamoja nguo na vitu vidogo vidogo.
Kufikia wakati huu nyumba 76, 76 households, they are totally displaced, and as we are talking they are integrated in the other relatives, families and neighbors and well-wishers. That will translate to about 450 something households, members of households. Those who are directly affected is about 2,200.
So tunataka serikali consider sisi upande wa pesa ya disaster, ya kwamba vyoo zote zimeanguka kwa hizi shule, maji yamechanganya na uchafu, watoto wanakunywa maji mbaya. So ni lazima watusaidie ili tusaidie watoto wasipate magonjwa.